Sasa tumemtafuta daktari, unajua tuweze kuzungumza kiafya, yaani kwamba kiafya iko vipi hasa, na mtu akikutwa na jambo gani la kiafya, ipo kwenye afya, ndo wanaweza wakamfanyia vitu vya namna hii.
Iko vipi?
Daktari anatuambia kiafya.
Maarufu inajulikana kwa jina la penectomy. Sababu kubwa ambayo inasababisha mtu kuweza kuondolewa uume ni maradhi ambayo ni aina ya saratani, cancer, ambayo sana sana cancer kwa ukubwa kwa zaidi ya 95% ya saratani za uume ni squamous cell carcinoma, na lazima saratani hiyo imekula sehemu kubwa ili kuondolewa. Ikiwa iko bado ni hatua za awali, inaweza ikaondolewa sehemu kama vile korono au inaweza ikaondolewa sulcus kwa chini pale, lakini kwa ukubwa wake sana sana ni saratani. Kama eneo la kujikinga, mara nyingi saratani ni kuweza kugundulika mapema. Itakapogundulika mapema, siku hizi maendeleo ya teknolojia ni makubwa, matibabu ya saratani pia yako sana kwa ukubwa, hususan nchini kwetu Tanzania. Taasisi ya saratani ya Ocean Road inafanya matibabu ya saratani kwa ukubwa. Muhimbili Taifa tunafanya matibabu ya saratani kwa ukubwa. Kwa hiyo ni kuweza kugundulika mapema, na sana sana pale unapoona una kidonda kisichopona au una dalili zozote ambazo zisizoeleweka kama kupata uvimbe mweusi kama viashiria vya saratani aina ya malignant melanoma au kidonda kisichopona cha muda mrefu ambacho kinaweza kuashiria saratani kama squamous cell carcinoma, kuweza kuwahi mapema. Na cha zaidi ni kwamba itakapoondolewa, na watu wanaweza kauliza mtu anabakije, ni kwamba tunaacha zile korodani kwa ajili ya kuendelea kuzalisha homoni ya testosterone ambayo inahusika na kumfanya mwanaume kuwa na tabia za kiume na ina faida nyingi kiafya. Unapoondolewa utapunguza uzalishaji wa homoni ya testosterone ambayo inaweza kupelekea maradhi ya moyo, kuzeeka haraka, mifupa yako kutokuwa na uzito wa kuweza kustahimili, kutokuwa na nguvu ya kuweza kustahimili uzito wa mwili. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa ndio hivyo.
Kitaalam zaidi.
Bana, kitaalamu unaambiwa unapoona kidonda hakiponi haraka, umeona eh? Kinachukua muda mrefu, inabidi uwahi hospitalini ili kuangalia. Na daktari anatuambia moja matatizo ambayo yanaweza kapelekea kuondoshwa kabisa bana ni saratani. Unapokuwa na saratani inakuwa kwenye hatari pia ya kuondoshwa, kwa lazima uzingatie. Lakini katika zoezi lenyewe ambalo wanakwenda kulifanya kidaktari, anakuambia kuna namna ambavyo baadhi ya vitu wanaacha ili isaidie.
Kaongea vizuri kabisa.
Umeona vizuri hapo eh? Tuelewane.
Ndio.
Sasa sio wewe namna gani unatoa.
Kwani alikuwa anaumwa naye wewe?
Huyu alikuwa anaumwa miaka 3. Yani amekaa nayo miaka 3. Sasa kwa mujibu wa taarifa hapo umesikia anaenda na rudi.
Alikuwa anaumwa nini?
Sasa hawajasema anaumwa nini, ila imebainishwa kwamba anaumwa. Sasa yeye amechoka kujiuguza.
Akaamua atoe transformer.
Kachukua.
Side Mirror. Drive Show.